Bwana hii ni Chui TV.
Subiri na Aziza aje.
Unaijua Chui wewe?
Mtu wa misumbwi ndio basi.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Chui TV, lakini pia Misungwi CDTTI kwa update zote zinazopatikana hapa chuoni. Na leo niko na yule yule ni Veronica the best host na mimi Deus. Fuatana nasi na tunaelekea kwenye kimbweta hapa.
Poa mchaki.
Eh bwana wanangu, inakuwaje? Ni shwari? Ni guli?
Oh, guda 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 guda.
Tunakutana na wana kibao kabisa hapa kwenye kimbweta kama mnavyoweza kuwaona. Dada Vero, unaonaje hawana?
Naona wametulia weekend, wanakula maisha tu.
Au sio? Wamependeza, wamewaka yani wenyewe.
Yaani wamependeza sana.
Au sio?
Hatari na kitu.
Wanangu, naona mmetulia weekend.
Eh, njoni. Oh, wanangu njooni asichapo aise.
Kwa leo kuna challenge.
Boss boss boss. Boss. Boss kwanza.
Wadau, naona leo mmetulia weekend nini? Kwa leo tumekuja na challenge chache ndogo ndogo. Dada umependeza. Huyu dada vipi? Amependeza hajapendeza?
O dada kama simuelewi fulani, sijui kapendeza sijui hajapendeza.
Dada na ni engineer? Una upcoming engineer.
Engineer.
Au sio? Na hichi kiduku sijakielewa hichi, kama cha bukujelo hivi.
Ndio style za watoto wa siku hizi. Si unajua nini tena?
Kama kawaida watoto wa chuo nini.
Lazima washaini nini? Dada, kuna kiswali kimoja kidogo dogo, ila wewe najua hakikushinda.
Au tukae kwanza afu ndo tumuulize, tukae naye karibu kwanza huyu.
Tukae naye karibu kwa kweli.
Kwanza dada, unaitwa nani wewe?
Aziza aka Azizu.
Wewe Azizuchi huyo ndo Azi mwenyewe.
Kuna neno nimelisikia hapo AKA. Eti dada, AKA maana yake nini?
AKA ni yale majina ambao unajiita tu ambao sio yani yamekonfirmiwa kabisa kama ni jina lako halali, ila ni jina la mtaani.
Yaani AKA ni jina na lenyewe.
Yani yani AKA ni kitu.
Jamani, AKA.
AKA sio mchezo bwana. Au tumbadilishie swali. Au tuachane nao, naona kuona wako kibao hapa.
Au kuna wapo wengi, hebu tuwaulize maybe.
Kugeuka huko nyuma namuona mwanangu yuko bize, anajikuta anasikiliza mziki. Vipi brother, unaitwa nani hapo?
Mimi naitwa Lwambano.
Unaitwa Lwambano? Mpige swali huyo Lwambano kwanza.
Eti brother, unaweza kumsaidia dada hapa, naona maana anashindwa kuelezea AKA.
AKA yani kwa maana nielezee kwamba A kirefu chake, K kirefu chake. Kwa hivyo sijajua, ila kwa mtani mtani watu wengi wao wanasemaga AKA ni kama jina la niongeza. Anaweza akapewa mtu kutokana labda na sifa fulani. Labda kama mtu labda jamaa anacheza sana mpira, kwa watu wanaweza kumtunga jina lingine kutokana na kitu anachokifanya. Mimi ndo ninavyoelewa hivyo.
Mimi naona hapa nimekaa kuna mtu nyuma yangu jamani. Brother, unaitwa nani?
Mimi bana madam naitwa Anton.
Anthony. Anthony jina zuri.
Wow, Antoni, sio mchezo yani.
Yaani Anthony jina zuri sana. Nasikia kuna neno fulani hivi linaitwaje lile? Y nini?
WIFI.
Nini ile?
Y E.
Wifi, ehe. Eti wifi ni nini?
Wi-Fi ni connection ya internet ambayo ina access internet katika kitu fulani, labda inawezesha mtandao.
Wakati kati sikia. Kirefu cha wifi ni nini?
Hivi nini maana, nini kirefu cha wifi haswa?
Kirefu cha Wi-Fi mimi ninavyojua, maana ile ni wireless film kama sikosei, lakini kama iko sawa, lakini mimi ninavyojua ni wireless film.
Kwa unavyojua wewe. Wireless film, wireless film.
Au sio? Anasema wireless villa.
Brother, unaitwa nani? Maximilian, namuona kabisa hapa ametulia, walikuwa wanabadilishana mawazo. Unaweza ukamsaidia brother hapo kirefu cha wifi?
Sasa baadaye sasa.
Hata kujaribu, yani ile watu wakusikia hata kisauti kidogo.
Mwanangu nisaidie.
Mimi kama mimi ninavyojua.
Kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Medi.
Jina tafadhali atujue.
Mimi ninavyojua, mimi kama mimi wifi maana yani ni ile free bundle kwa Kiswahili, lakini unaona kirefu mimi naweza kusema yala labda nitunge ni wireless free internet protocol, you know, something like that.
Kirefu yani nini? Protocol.
Yani zile yeah.
Au sio? Oya wanae wanetu yeye, hawa ni wanetu wa Misungwi CDTTI kama unavyoweza kuwasikia, wanatupa burudani kabisa. Hizi ni moja kati ya burudani zinazopatikana hapa Misungwi CDTTI. Lakini nyuma yangu huku naona kuna mwana yani, simwangalii ila anajiangalia mwenyewe. Ushaona? Nataka umpe swali. Muulize hapo hapo alipo atuambie kirefu cha CDTTI.
Kirefu cha CDTTI brother
Actually CHI ni Community Development Technical Training Institute.
kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili I think ni chuo cha maendeleo ufundi Misungwi
Brother, natumaini na wewe ni mwanachuo wa hiki chuo.
kabisa.
Vipi mazingira ya chuo? Naamini ni mazuri. Sasa tunawaambiaje ndugu zetu ambao wamemaliza form 4 sasa hivi, ambao wako nyumbani wamekaa na hawajui wataenda vyuo gani, wata apply vyuo gani? Unawaambiaje hao ndugu zetu?
Yaani kwa ufupi napenda kuwakaribisha kujumuika na sisi, kuungana na sisi ili tuendeleze nchi yetu. Karibuni Misungwi CDTI, Home of Civil. Karibuni sana.
Au sio wadau? Nimesikia civil engineering hapa ndo home kwao, au sio?
Home.
Yaani hapa ndo nyumbani kwao. Kwa hiyo Azizuchu na wewe engineer.
Wamesema home of civil.
Mimi ni engineer.
Mbona umecheka kwanza kabla ya kuniambia kwamba wewe engineer? Lakini kuna uvumi mtaani nasikia kwamba maengineer waga waogi.
Jamani, hebu tumuulize dada.
Washinda site nini wachafu wachafu, lakini naona Azizuchu amependeza hivi. Unazungumziaje uvumi?
Swala la kuoga kwa mainjinia sio rasmi, labda ni maneno ya mitaa.
Kwa hiyo swala la kuoga sio rasmi, maanake maengineer waogi kweli.
No, so yani kwamba sio kwa sababu wamesema hivi kwamba swala la kuoga kwa mainjinia huo kwamba hatuogi sio kweli. Ila wanazungumzia maeneo wanapokutana. Of course si mainjinia tuko busy sana. Kwa hiyo muda wa kuoga oga huo hatuna, ila
Eti Emedi wewe
Kwa hiyo mna confirm
tunaoga.
Hamna.
eti Emedi wewe umeoga kweli asubuhi?
Kawaida, as usual. Mimi nasemaga ni as usual.
Eti wanangu kaoga kweli huyu? Ameoga kweli?
au
Kuoga lazima tuoge.
Ameoga.
alikuwa anawahi site? Si unajua sijui ni site wanaendaga wapi?
Ni site.
Site. Site kwanza site ni nini? Mimi mwenyewe sijui, nasikia sikia tu.
Bwana Emedi hapo site ni nini?
Tunazungumzia site. Yaani ningependa kwanza upindue kamera tuangalie ile jengo pale, unaona pale. Kwa pale vile, yani kama pale eneo linalotengenezwa pale ndo site.
Lipi lile pale? Geuza kama.
Tutaiona, tutaweka baadaye.
Unaona? Kwa ni yani sehemu yoyote ambayo inataka mradi uanze nini na utakuwa ndio hivyo ni site. Hivyo yani simple.
Au sio? Lakini namuona Antoni amekaa kimya muda mrefu.
Jamani.
Ila Antoni huyu, Antoni na eti na yeye engineer.
Anafikiria.
Engineer. Hivi Antoni nini maana engineer kwa Kiswahili labda?
Engineer ina maana kubwa. Sasa sijajua unamaanisha ni engineer gani? Maana kuna engineer nyingi.
Yaani namaanisha neno engineer kwa Kiswahili.
Tafsiri.
Engineer. Mimi ninavyojua bana, engineer ni fundi.
Niona Azizuchu amecheka basi. Hebu Azizuchu tuambie basi engineer ni nini kwa Kiswahili? Antoni ametuambia ni fundi bwana engineer.
Jamani.
Engineer ni nini kwa Kiswahili?
Engineer kwa Kiswahili ni mhandisi.
Ni mhandisi. Ah, au sio? Azizuchu yuko vizuri huyu. Amepata amepatia.
Jamani. Amepata.
Amepatia, amepata.
Au sio? Amepatia amepata.
Amepata.
Amepatia, amepata.
Mimi sijajua amepata amepatia.
Amepata na kupatia.
Lakini pia ndugu mtazamaji, unaweza kupata majibu haya yote.
Jamani.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, utayakuta majibu haya yote kupitia YouTube channel yetu ya Chui TV.
Pia usisahau ku like, kushare na kucomment kama kawaida.
Na kucomment au unaniambiaje? Hii ndo channel kubwa hapa Misungwi. Lakini pia kuna mablaza huko juu wamekaa kimya.
Yaani
Hebu wachangamshe kidogo.
brother, unaweza kutuambia unasikiliza muziki gani jamani, na sisi kidogo
Tuweze
na sisi tupate kidogo hizo raha ambazo nyimbo gani yani vipi yani zipoje zipoje.
kwamba mainjinia wanasikizaga nyimbo gani gani hivi. Mafundi ametuambia maana ya engineer ni fundi, si ndio?
Amna huyo amekanusha.
Amekanusha.
Amesema ni wahandisi.
Au tuambie wahandisi mnasikizaga nyimbo gani
Mhandisi.
Mandingo.
labda?
Mandingo.
Sijajua, unajua katika nyimbo ni kutokana na kila mtu anavyopenda, eh? Huwezi ukampangia eti sijui Zuchu asikilize labda muziki labda aipende.
Wewe si unapita hivi?
Unajua muziki inaendana na mi napenda nini.
Naomba mkabidhi miti pale.
Mwingine labda anapenda kusikiliza gospel, mwingine trap, mwingine R&B.
Si tunataka hiyo unayosikiliza sasa hivi uliokuwa unaisikiliza. Kwani usikilize peke yako?
Labda mimi nilikuwa niko katika group la chuo, kuna voice ilikuwa imetumwa. Si unajua hiki tupo kipindi cha kukusanya CA, eh? CA za masomo.
CA nini maana CA? CA utata.
CA?
Yaani CA. Kirefu chake.
Kirefu cha CA Continuous Assessment. Yaani kwamba hivi hapa chuo, elimu ya chuo iko tofauti na sekondari na shule ya msingi.
Okay.
Sisi hapa wanafunzi wa shule ya msingi au wa sekondari wenyewe huwa wana wote tunafanya mitihani kwa asilimia, kwa kiwango cha alama ambacho ni 100 wote hadi chuo. Lakini huku chuo zimegawika, mtu wa sekondari au shule ya msingi yeye anaikusanya labda kwa muda labda miezi mitatu, huwa wana mitihani ya semester. Sasa wenyewe huwa katika mitihani yao ya mwisho wa semester wanaenda kutafuta alama 100 zote, wakati huku sisi ina utofauti. Sisi huku tuna kitu kinaitwa test 1, test 2, assignment 1, assignment 2. Kwa inakuwa ina marks 40, tukaenda kufanya semester exam inakuwa ina marks 60. Kwa hivyo ndio zimegawanyika hivyo.
Au sio? Mainjinia wako vizuri wewe.
Yaani na sisi tuje kusoma tu na sisi maengineer au vipi?
Ukiwauliza kitu naona mainjinia wanaingia deep sana. Wanaingia deep sana. Lakini pia na wewe ndugu mpenzi mtazamaji unaweza kuingia deep sana. Huyo alikuwa ni Lwambano unayemuona.
Ila mimi naona hapa hiki kinaitwaje hiki? Hiki tulichokalia hapa. Naona kizuri zuri.
Hebu rudia Azizuchu, nimemsikia anaongea taratibu.
Kinaitwaje?
Kinaitwa kimbweta.
Wewe balaa hichi.
Kimbweta. Na ni nyinyi mlikijenga au?
Tumekijenga wenyewe kwa mikono yetu.
Lakini pia hapa tupo na jopo la mainjinia kibao kama unavyoweza kuwaona, ni mainjinia masomoni hawa kama mnavyoweza kuwaona, au wahandisi kwa Kiswahili kama tulivyoweza kuambiwa. Mnaweza kutuelezea basi ni faida zipi au ni kwa nini mtu asome engineering, civil engineering kama hii mnayoisoma nini? Tukianzia na brother hapo juu.
Braza kwanza hatumjui jina lake jamani, tumesahau kumuuliza.
Ataje kwanza jina lake hapo atuambie kwamba ni faida zipi, kwa nini mtu asome civil engineering.
Ehe.
Kwa ujumla anaitwa Albert Kaiser,
Jina kubwa.
ni mhandisi. Uhandisi una faida nyingi sana. Kwanza ukilinganisha na sera ya serikali ya maendeleo juu, tunahitaji kujenga miundombinu. Sasa huwezi jenga miundombinu bila kuwa na mainjinia. Kwa hiyo sisi ndo tunatekeleza hilo miradi mikubwa, kwa mfano standard gauge, tuko huko, ndo kazi zetu hizo blaza.
Au sio? Yaani ni ndo kazi zao hizo za kutengeza ma standard gauge, masuala ya mabridge, masuala ya manini, au unaniambiaje?
Kazi zetu.
Yaani wako vizuri.
Wako vizuri hawa. Muulize brother wa mwisho atuambie faida za engineering, alafu naona muda wetu unatutupa mkono kabisa katika kipindi hiki.
Mi naona tumuonee kidogo Brother Anthony. Brother, hebu tuambie faida za engineering.
Au sio?
Faida za engineering mimi naweza nikasema ni moja. Engineer bana ni mtu yule ambaye anasaidia kudesign majengo.
Majengo tu au?
Majengo, labda uwanja, vitu vingi. Kuna barabara, kuna design engineer.
Okay.
Yeah.
Nashukuru kwa jibu lako, lakini majibu yote tutayapata.
Kupitia YouTube channel yetu Chui TV, wasisite kusubscribe pale, lakini pia Misungwi CDTTI kwa update zote zinazopatikana hapa chuoni. Na leo tulikuwa kwenye Kimbweta hapa, ametuambia kinaitwa Kimbweta hichi na wamekitengeneza hawa hawa mainjinia, unaweza kuwaona hapa.
Kimbweta.
Kuna engineer Medi hapo nyuma namuona, lakini pia tunaye Azizuchu. Mtoto mzuri sana huyu kutoka Misungwi CDTTI hapa, lakini na wanetu wengine kibao kina Antoni, na wengine kibao kina Lwambano huko nyuma
Yaani nakapendeza kweli kweli.
Kuna sarakiki.
unawaona. Kama unavyoweza kuwaona. Kwa hiyo usisite kusubscribe YouTube channel yetu, na pamoja tunasema hola hola hola.